Usimuumize Karobo.
Hivi utajisikiaje kama utasikia kuwa binti yako nilishammaliza kitambo tu na nimewapigia tu kuwajuza sehemu ya kuja kuchukua mwili wake?
Kiukweli inahuzunisha sana kwa hali iliyotokea. Swali linabaki, je, kwa nini ba mdogo Mkumbi amemteka na kumuua Karobo? Na je, ni kweli Karobo amefariki? Baba Karobo atafanyeje? Na lakini pia maisha ya hapo yatakuwaje baada ya Kizibo kuja kuishi hapo? Lakini yapo mengi kweli kweli kule kwa Lemi na Kizito, mambo ni moto. Lakini pia mapya zaidi kabisa ni kwa upande wa Mr. Lasa na Kalo, ambapo hili ni jipya kabisa, ambapo tunafahamishwa kwamba kuna mtoto. Kumbe Mr. Lasa ana mtoto ambaye alizaa na Kalo. Sasa je, ni kipi kinachoendelea na ilikuwaje kuwaje? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi zaidi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na mimi hapa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, ni kuombe chukua nafasi au sekunde chache tu, kuna maandishi hapo yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo maandishi, kisha utakuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa unapata episode mpya mapema kabisa kila siku, muda wote ule ambapo zitakuwa zikitolewa, na uchambuzi wa kina wa kutosha ulioshiba basi utapata hapa. Mimi nafasi yangu hii ni kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kilichoendelea au ni kipi kilichotokea, pia kuweza kutoa ufafanuzi, kuweza kufahamisha kwamba ni lipi na lipi na wapi ni wapi. Basi hiyo ndio kazi yangu hapa. Nikuombe uweze kunisikiliza kidogo tu. Kitu cha msingi ni kwamba bonyeza neno subscribe alafu kisha nisikilize. Kitu cha kwanza tunaanza kwenye issue zima ya kumteka huyu ambaye ni Karobo. Nitakujuza ni kipi ambacho kimejiri na kipi kitakachotokea, yote hayo ni yapi na kipi ni yote nitakufahamisha. Kitu cha kwanza tuweze kufahamu sababu kwa nini Karobo ameweza kutekwa. Kitu cha kwanza, Karobo ametekwa kwa ni lengo moja. Cha kwanza, huyu ba mdogo Mkumbi ni mtu ambaye alichukua mali za, anataka aweze kumnyang'anya mali huyu Mdoli. Anataka aweze kumnyang'anya mali Mdoli. Lakini Mdoli alishashtukia hilo kwamba ba mdogo alishaninyang'anya. Maana yake tunavyoongea muda huu alimnyang'anya muda mrefu mali nyingi sana. Lakini kitu ambacho Mdoli alicheza akili nacho ni kuchukua hati za mali za baba yake. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho alikiweza. Kwa hivyo ba mdogo Mkumbi kitu anachokihitaji hapo ni hati za mali. Kwa hivyo anahitaji tu vitu hivyo tu. Kwa hivyo hapo ndicho kitu anachokihitaji. Kwa hivyo kaona kwamba kafanya utathmini zote, uchunguzi wake, kagundua kwamba sasa hivi Mdoli anafanya yupo na mahusiano na huyo ambaye ni baba Karobo. Kwa hivyo kaona njia nyepesi na rahisi zaidi ni ya kutumia kuweza kumchukua Karobo ili kusudi iweze kuwa hivyo, iweze kuwa rahisi aweze kupata hivyo vitu au mali hizo anazozitaka, yani namaanisha kwamba hizo dokumenti za mali. Hiyo ndio sababu kubwa. Tukija katika upande mzima wa kipi kitakachojiri, kitu cha kwanza, Karobo bado hajafariki, lakini hizo ni taarifa anazoambia tu ili kuweza kuwatisha na kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa attention juu ya kile kinachoendelea. Lakini mbaya zaidi ni kwamba imeweza kusababisha matatizo na majanga makubwa, hasa kwa upande wa baba Karobo ambaye tumeweza kuona kwamba ameweza kudondoka chini na kuanguka moja kwa moja, ikiwa ni changamoto kubwa sana ambayo hii itapelekea waweze kuhangaika sana baba Karobo, na huku mambo yakiwa mengi kweli kweli. Ukiachana hayo ni kwamba katika upande mzima wa hili swala ni kwamba baba Karobo itabidi waweze kumpepea kidogo aweze kukaa sawa, alafu baadaye aweze kuona ni jinsi gani watakavyofanya, hasa kuweza kuona ni jinsi gani. Lakini lengo kubwa ni jamaa huyu ambaye ni baba mdogo Mkumbi anataka mali, ndio sababu kubwa iliyomfanya aweze kumteka Karobo, anataka mali. Ukiachana hayo, tuje katika upande mwingine, hasa tukianzia moja kwa moja katika matukio ya mwanzoni kabisa kwa upande wa Lemi pamoja na Kizito, halafu baadaye tutamalizia, nitakufahamisha juu ya kile kinachoendelea, hasa ni yapi au ni lipi na kwa nini kuhusiana na Lemi, kuhusiana na Mr. Lasa, kuhusiana na huyu ambaye ni anaitwa Kalo, ambapo tumeweza kuona. Lakini Kalo tumeweza kuona amekuja wakati mzuri sahihi kabisa, ambapo huyu Mr. Lasa anapitia changamoto kubwa. Ndio maana amekuwa na furaha sana, Sasa akitaka waweze kuongea mengi. Kuja katika upande wa Mr. Kizito. Mr. Kizito yeye ni mtu ambaye kiukweli na kiuhalisia, kwa jinsi hiyo reaction ukigundua hapo utajua kabisa Lemi naye anampenda Kizito. Hapo kuna upendo ambao upo. Kuna upendo hapo, kuna changamoto kubwa. Na ndio maana bi mkubwa ambaye ni mamake na Lemi, kitu hicho amepata mawazo sana na kuhisi kwamba kuna mambo mazito yanakwenda kutokea. Na ni kweli ndio hivi, kwa sababu kule tumeshaona mpinzani mwingine kaja ambaye ni Kalo, kitu ambacho kitapelekea mambo yaweze kuwa tofauti kabisa kama ilivyokuwa haijapangwa. Sasa tukianza na huyu ambaye ni Kizito. Kizito kwa sasa hivi hataki kusikia lolote lile, hataki kuelewa juu ya kile kinachoendelea. Lakini huyu mwanetu aliyemshuhudia ataona kwamba anaweza kumpoteza Kizito, kwa sababu mara ya kwanza alipigwa kidogo afe, lakini pia mwisho wa siku itabidi mwamba akamwambie kinachoendelea, kwa sababu alitaka kumwambia akasita, mwisho wa siku yakatokea hayo. Kwa hivyo hii this time lazima akamwambie. Lakini pia ukiachana hayo, Mr. Kizito ni kwamba ameshaamua kujitoa, na kitu ambacho kimemfanya Lemi aweze kuwa mpole ni baada ya Kizito kuweza kumwambia kwamba atafanya chochote kile. Kwa hivyo sababu ndizo hizo, lakini kiukweli na kiuhalisia ni kwamba Kizito na Lemi wanapendana vizuri sana, na ingekuwa vyema kama wakachukuana tu ili kusudi kuweza kumpunguzia majeraha na maumivu makubwa kijana wa watu ambaye ana upendo wa kweli na wa dhati. Tukiachana hayo, tumeweza kuona jambo kubwa kabisa ambalo limeweza kujiri. Ukweli anaufahamu sasa huyu ambaye ni Hansi anafahamu ukweli wote. Sasa hapa ndipo patamu ambapo huyu ambaye ni mke au unamaanisha Mama Karobo anarudi kule nyumbani, anakutana na dada yake, atakutana na dada yake pia atakutana na dada yake, lakini pia atakwenda kukutana na mdoli akiwa ameshakwisha kuolewa. Kwa hivyo itakuwa ni kimbembe hatari sana. Haya, tukija katika swala lingine ambalo ni mistake kubwa imefanyika. Kuna mistake kubwa imefanyika, mistake kubwa sana hasa kwa waongozaji wa movie hii, ile kwamba tumeweza kuona kwamba Zebu ni mamake na Joani. Sasa Joani amekuwa akishinda hapo kwa Baba Karobo, na kuna kipindi Joani alikuwa anakatazwa asije hapo hadi Baba Karobo akawa anamwagiza yule rafiki yake aende kwa mama Joani akamwambie kwamba simkataze na nini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hao ni majirani, inakuwaje hamfahamu Karobo? Halafu pia huyu ndo aliyemtibu, ndo yule ambaye alikuwa ni nesi kipindi Karobo anaumwa. Sasa inakuwaje kuwaje hamfahamu wakati ni jirani, majirani, watoto wanacheza hapo? Hapo kuna kitu ambacho inabidi sometime kiweze kuwekwa sawa, hasa kuweza kufanya compromising zisiwe nyingi sana, hasa kwa watazamaji. Inabidi hili waliangalie. Ukiachana hayo, mambo mengi zaidi ni kuhusiana na Kalo. Kalo ambaye yeye alimzalia Mr. Lasa, alimzalia mtoto. Nahisi kuna mengi kweli kweli ambayo tutapata nafasi ya kuweza kuyafahamu. Basi nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha tutakutana katika kipande kijacho, nitakufahamisha mengi zaidi. Asante. Hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view, For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo. Hata yeye pia alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo, aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe, kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka, huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi, kutokana na Mdoli yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo, lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee una nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Kwa hivyo wameweza kumwachia Mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajili na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na Mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu kidogo, ataonyesha kama mshtuko fulani hivi wa yeye kutokukubaliana, lakini mambo ni mazuri, mambo ni fresh kabisa. Ukiachana hayo, kuna mambo mengi sana ambayo nitakujuza. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Tukianza na tukio zima la Fasheni, ameweza kuongea na Nasra, lakini ameweza kumwahidi kwamba atamletea hata vipesa pesa. Hizi ni mbinu ambazo Mpango anajaribu kuweka karibu. Lakini kumbuka, tumeweza kumuona pia kwa upande wa Rufa ameweza kulala na Kizibo, ameweza kulala naye na ameweza kufanya mapenzi. Kwa hivyo tuseme hadi hapo hakuna jipya tena. Kilichobakia tu ni kwamba hapa tunaweza nikasema kwamba Rufa ameweza kumzidi Kete, kitu ambacho ukijaribu kufikiria bado ni kikubwa zaidi. Hasa katika yote na yote ni kwamba kujaribu kutazama hasa katika upande wa jinsi ambavyo ilivyoanza hadi ilivyo hivi sasa. Kwa sasa naweza kusema kwamba Rufa kamzidi Kete huyo ambaye ni Fasheni, kwa sababu Fasheni bado anahangaika sana kwa upande wa Nasra kuweza kuhakikisha anapata walau ile nafasi ya yeye kuwa karibu sana, lakini ndio hivyo kama unavyoona. Lakini kwa sasa ameweza kupambana na kupata walau nafasi fulani hivi ya yeye kuwa karibu, kwa sababu kama ulivyoona amepanga hata kumletea baadhi ya vitu. Ama hakika kama nilivyokujuza, kuna mengi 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 kweli kweli ambayo yanaendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukiachana hayo, kuna mengi ambayo ya tuliyaona pia katika upande wa swala zima la Baba Karobo alipokuwa akiambiwa ukweli kuhusiana na jinsi ambavyo alitaka kumeza vidonge.
Hapa kuna funzo kubwa sana, na kama ulikuwa hujafikiria ni kwamba lengo ni kuweza kutoa elimu. Pale anamwambia na kumkumbusha kwamba una mtoto, ungemwacha mtoto katika hali gani? Kwa nini ulitaka kujiua? Hakika amejilaumu sana Baba Karobo, na akifikiria hakika alifanya kitu kibaya sana kuweza kuandaa mipango eti ya kujiua kwa kumeza vidonge. Hakika inaumiza sana. Kumbuka Mdoli ni mtu mzima na anaelewa kabisa juu ya kile kinachoendelea. Ndio maana hata alivyosema kwamba tufanye kama nimekuelewa, alielewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo yote ndio hivyo. Ukiachana hivyo ni kwamba kwa sasa mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Mambo yanakuwa kwenda tofauti tofauti na jinsi ambavyo watu walivyozoea. Tumezoea kuona masuala ya waganga waganga na nini, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mengine kabisa, ambapo Karobo kwa sasa mambo ni mazuri, ana amani na amefanikisha swala zima lote. Lakini pia ngoma tuliyoisubiria hasa ni kuweza kuona kwa upande wa huyu mama Karobo naye huko itakuwaje, kwa sababu anazidi kuhangaika na kama unavyoona kwamba anazidi kukatishwa tamaa kwamba kuna ugumu hasa katika upande wa kuweza kupata ile talaka, lakini kaambiwa kwamba kuna rafiki yake ambaye atamsaidia. Kwa hivyo ngoja tusubirie tuone. Lakini Baba Karobo yupo tayari kutoa talaka kwa sababu kashampata mpenzi mwingine ambaye ni Mdoli, ambaye yeye anamjali, anahakikisha anamletea chakula Karobo mtoto wake. Kwa hivyo anatambua thamani, kitu ambacho kiuhalisia watu wengi wanatamani walau hata wafanye jambo lolote lile liweze kukamilika mapema, Mdoli aweze kufunga ndoa na Baba Karobo. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa juu ya tukio hilo, basi usisite kuniambia hapo kwenye comment. Pia una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako. Lakini je, unahisi nini kitakachojiri hasa kwa upande wa hii ndoa ya huku kwa Hansi? Hansi akimuoa itakuwaje? Lakini kumbuka ni kwamba tayari yule nani ambaye ni mganga ameshasema akitaka kujifanyia kupata mechi yoyote ile, basi anapata bure kabisa, kwa sababu ametunza siri. Sio siri tu, akiamua hata atoe upendo. Hapo inaonekana kama ameconnect nyaya kwamba kwa sasa anaishi kwa mganga, yani mganga ndo anasababisha huyu mwamba ambaye ni Hansi aweze kumpenda. Kwa hivyo kama akikataa kutoa mzigo, basi mganga anaweza kafanya lolote na lolote likatokea. Hayo ndio ambao yapo na yanaendelea kujiri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo. Hata yeye pia alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo, aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka, huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi, kutokana na Mdoli yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo, lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee na nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda, ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu Pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada, kwa hivyo wameweza kumwachia mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajiri na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata, lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu.